Usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Award. Tuzo hizo zilifanyika pale katika ukumbi wa The Dome Masaki na kuhudhuriwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Mwana FA. Sasa washiriki wengi wameweza kung'ara na kupata tuzo, lakini kuna mtu ambaye kapata tuzo nyingi zaidi katika usiku huu wa kuamkia leo. Hapa namzungumzia Zuchu. Sasa malkia wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB ameng'ara kwa kushinda tuzo nyingi zaidi katika tuzo za muziki wa Tanzania TMA 2022 zilizotolewa usiku wa kuamkia leo. Zuchu ameshinda tuzo 5 za TMA 2022, na tuzo ya kwanza ilikuwa ni wa msanii bora wa kike wa mwaka, video bora ya mwaka ambayo imekwenda katika video ya Mwambieni, mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava, wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka umeenda katika ngoma yake ya Kwikwi, mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu kidijitali, na hapa amechaguliwa na watu of course, na mwisho wa siku kujikusanyia tuzo zake 5 kibindoni. Na tuzo hizi usiku wa jana zilikuwa zikipokelewa na meneja wa WCB, lakini pia meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale. Kuna watu ambao wame comments kuhusiana na issue hii, lakini pia kuna watu ambao wametoa mitazamo yao kutokana na ukubwa ambao Zuchu ameweza kutengeneza katika kipindi cha mwaka 2022. Wengine pia wakaja katika na ukosoaji kutokana na ugawaji huu wa tuzo, wengi wakisema kwamba pengine Zuchu amependelewa kupata tuzo hizi. Sasa kuna mwingine katika comments hapa anasema serikali hii bila kuwataja WCB inatetemeka sana. Yes, mwingine akasema hongera sana Zuchu. Mwingine akasema halafu unakutana na watu wanajikatia tamaa katika wanachokifanya. Hongera sana Zuchu. Hakika emoji fire na love. Yes, mwingine naye hapa alikuja akaandika ujumbe wake, akasema she deserve, akaweka emoji ya fire, akasema she is hardworking despite the full downs by their fellow Tanzanian. Heko kwako Galke, love you. Yes, alimaliza hivyo kwa kumpongeza. Anyway, ni comments za mashabiki ambao wengi walikuja kutirika kwa hiki ambacho wamekifanya. Zuchu kupokea tuzo 5, anakwenda kuungana na wasanii ambao washawahi kufanya hivyo kama 20% miaka iliyopita, Diamond Platnumz alishawahi kufanya hivyo. Lakini pia na wasanii kibao ambao tayari wameshawahi kuchukua tuzo nyingi kwa usiku mmoja wa tuzo. Sasa nini mtizamo wako kuhusiana na tuzo hizi ambazo Zuchu amekabidhiwa usiku wa jana, kama msanii bora wa kike wa mwaka, kama video bora ya mwaka, mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava, wimbo bora wa Bongo Flava, mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu kidijitali? Weka mtizamo kwenye comment hapo, lakini kusubscribe kwa taarifa zaidi kutoka hapa. Niite Voice of Siraji, Instagram kama Voice of Siraji _. Sign out.